Leo wengine ni ngapi? 11. Yani wameshamaliza 10 la kwanza. Na leo wengine ndio twamaliza, walomaliza 10 la kwanza Mwenyezi Mungu awatakabalie, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tulimalize. Lakini siku 10, one third, one third, one third ndio kwenye mirathi iliyoruhusiwa hiyo. Tumepata nini? Tumetuma nini? Tumeasi hapa sisi tushamaliza 10. Ramadhani haikuwekwa kumaliza. Ramadhani imewekwa kukusafisha. Ramadhani haitukuwekewa tuimalize. Yaani ndugu zangu, tukaeni na masala mawili. Suala mawili haya yawe saa zote yatazunguka katika adhani na katika akili zetu. Madha qaddamna li Ramadhan wa madha qaddama Ramadhan lana. Wajua wewe siku zote ukiwa ni mfanyibiashara watakuangalia umeinvest nini katika biashara yako na biashara yako imekufaidisha kitu. Wewe angalia nini mimi nimetia katika biashara yangu. Kitu cha pili wajiuliza, na biashara yanipa nini mimi? Wewe unahutoa tu kuipa biashara, lakini biashara haikupi kitu, utaendelea nayo? Utaendelea nayo biashara hiyo? Na biashara hii mimi hasara, tumeutoa tu kila siku wafanyikazi wako huja, mzee watakana 5,000, wewe watoa. Mara mzee watakana 10,000, wewe watoa. Kisha uliza, jamaa, haya mwisho wa mwezi umekwisha, kumpatikana chochote? Bado mzee, wajua mambo. Sasa biashara hii mimi ya kutoa toa tu mimi. Sasa sisi tumeipa nini Ramadhani? Lakini suala kubwa, je, Ramadhani imetupa nini? Suala ili kila mmoja question mark. Usikubali wewe umo ndani ya Ramadhani tu hivi hivi. Mwingine atakwambia si haba Ramadhani imepunguza kilo 4. He, kwani wewe Ramadhani imeitwa wewe upunguze kilo? Mwingine akwambia mashallah mmejaza jaza, kaangalia kanzu umefukua hazini hunikaza kaza. Wengine hata zifungo hawezi kufunga. Ndio Ibrahim au joto. Maana mwingine ukimwambia mbona ufungi kifungo, kwambia joto, si kwa joto hakifunguki baba. Amejaza. Hesabu, tujiwekee hesabu ndugu zangu. Wallahi tujiwekee hesabu. Ni hasara twafunga siku 10 hatujaona natija ya hizi siku 10. Ni hasara, ni hasara, ni hasara. Mwenyezi Mungu atatupa tanabuhi. Naam. La, tumelisikia maksudiwa ya kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Yani malengo ya kuamrishana mema ni kwamba usiamrishe mema ila wewe baada ya kuwa umelifanya, usikataze ovu ila kiwa wewe umekatazika, au ni vipi? Lazima tutofautishe baina vitu viwili, kuamrisha na kufanya ni kitu tofauti tofauti. Wewe amrisha hata kama hufanyi, haimaanishi kuwa wewe wanwa pombe usikataze watu wasinwe pombe. Wewe wakataze na wewe pia, lakini tutakwambia moja umelifanya lakini hujajihakikisha kwa lile ulifanyalo, maana utapata madhambi mawili. Sasa wewe upige pombe na humkatazi mtu, maana yake umemwambia mtu fanya nini, na wewe kunwa, una neno. Bosi, hata kama mimi nanwa lakini si zuri, usinwe, usishikilie, hata kama mimi waniona na lakini si kitu kizuri. Sasa kufanya na kuamrisha ni vitu tofauti. Bora ni kwa yule ambaye kwamba yeye kabla hajaamrisha amehakika yeye mwenyewe ameshafanya nini. Wajua wanasema lisanul hali afsahu min lisanil maqal, vitendo hufahamika zaidi. Action speak loud than words. Matendo huzungumza fasaha zaidi, zitendo ziko fasaha zaidi kuliko maneno. Pa, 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 pa. Ndio tukasema siku zote, mimi nasema sisi hatuhitaji uwe na mswahafu moyoni, ni uzuri, lakini tunahitaji uwe na aya kwenye vitendo vyako.
Sasa umehifadhi Qur'ani nzima lakini fidhuli kama wewe hakuna. Faida yake nini? Ni afadhali uwe na aya yatembea kwenye matendo yako, ni bora zaidi kuliko kuna mswahafu ndani ya hifadhi mswahafu, Biblia, Zaburi, Taurati. Matendo ndo yatakuwa na athari. Matendo. Na ndio tukazungumza leo hapa kwamba watu hawakupenda Uislamu kwa kuwa fulani amesilimu, lakini kuangalia Uislamu wenyewe matendo yake, hii ni kweli, ni dini ya kweli. Kuna watu bwana hawakumjua mtume, lakini walishangaa kwamba haiwezekani kuwa mtume ila ni huyu. Kwa nini? Kwa muamala wake, kwa akhlaqi zake. Sasa mbora ni yule ambaye kwamba kabla hajaamrisha yeye ameamrishika, lakini haimaanishi kwamba ukiwa wewe hufanyi usiamrishe, wala haimaanishi ikiwa wewe hujaacha usikataze. Sijui mmenifahamu hapa. Sijasema katazeni na nyinyi fanyeni, sitosema hilo, lakini nitakwambia hata kama wewe wafanya, kataza. Hata kama wewe hufanyi, amrisha. Mathalan wewe huswali, waambie watu, hey vijana, nendani mkafanya nini? Mbona wewe huendi? Mimi nimewaambia nyinyi nendeni. Isikuwate kwamba wewe hendi kuswali, lakini ila jua mara nyingi huwezi kuathiri mtu, huwezi kumwathiri mtu ila kwa jambo ambalo kwamba tayari wewe umeathirika nalo. Na wallah, unapoathirika na jambo hata kama hujalisema, utaweza kuathiri wenzako bila kuambia. Na wengi walioathiri, ukisikia fulani ameathiri katika jamii, elewa kwamba yeye mwenyewe kile kitu kimemwathiri haswa ndani ya roho yake, kisha Mwenyezi Mungu akaeneza ile athari ya aliyoathirika nayo yeye kwa watu bila hata kuja kuwaambia. Leo sisi tukubali kwamba hapa kuna wifi, yoyote atakaye kufungua wifi ataipata, kuingia na kutoingia utegemea na ile password. Ikiwa iko free utaconnect. Ndio hii wifi ya Mungu. Wewe ukiwa kweli wapenda watu, wapende kheri, na wewe waipenda ile kheri, utamwona mtu ufanya na huyamuelezea. No. Wallahi siku zote nilikuwa natamani huyu jamaa inuke twende tukaswali alfajiri, lakini nilikuwa nitamuingia ingia vipi? Kuwa mkweli, kwa sababu kuna wifi iko wazi, hotspot pa utaona ameconnect, ameingia naye mwenyewe. Oh, mimi nakuona sana asubuhi asubuhi waenda alfa msikitini, pitia na mimi basi. Wallahi angalia neema hii, hata sijamwambia bwana. Hujamwambia ule ukweli, ule ukweli wako Mwenyezi Mungu aliutia katika wawezi. Watu wa ilmu nafsi, watu wa psychological wasema, wewe wakati ukiwa ni kweli wataka jambo na ni 100%, yani mkweli, si masala ya kubahatisha, Mwenyezi Mungu hulifanyisha lile jambo bila wewe kulizungumza. Mathalan umekaa maskani, umeenda Leta House kule, ukakaa kwenye baraza ukasema, leo natamani mimi hapa nikae, asije mtu akafanya nini, akae na mimi. Lakini ukawa mkweli, basi kila apita asema, wife tukae hapa, hapa si pazuri, twende kule. Liliwafukuzalo nini? Kwani si pazuri amekaa wewe umekaa kwenye taka? Umekaa mahala pazuri, lakini ile nia yako kuwa hutaki kweli aje mtu akae na wewe, basi kila apitao, tusikae hapa twende kule. Kule kunjaa, lakini kule kuzuri, unajua kule kuna upepo, kuna upepo mzuri zaidi. Subhanallah. Nini ile nia ya ukweli. Sisi kule kwetu kuna bwana mmoja alikiitwa Habib Swale. Huyu hakusafiri kile kisiwa cha Amu, lakini alikuwa ana hamu, atamani aeneze dini ulimwengu mzima. Mimi nilikwenda Sudani nikakutana na doktora mmoja yuwasomesha Canada. Nilitamani ule alwi wa Canada aweko hapo. Huyu bwana anambia, tulipojuana akanambia, wewe watoka Lamu, wamjua fulani, sisi tuwamsomesha university kule. Mmemjuaje? Ni ile nia yake alikuweko. Mungu amemfikisha Canada na yeye Matondoni hakwenda. Wakujua Matondoni? Yaani kama hapa mtu mwambie wakujua Kisauni. Yaani mtu hakukujua hapa Kisauni, atakuelewa atakujua Canada.
Lakini ile nia yake alikuwa atamani ulimwengu mzima aweze kuufikia, kufikisha neno la nani? Mungu akamwambia usijali, weka hapo hapo, sisi tutakufikishia. Sisi tutafikisha jina, sio unataka kufikisha jina letu, sisi tutafikisha jina lako huko. Pengine mtu anaweza kunena, kina Ronaldo mbona jina lake? Je, jina la Ronaldo limekuja kimungu? Hela kuna mtu akitaja jina la Ronaldo humkumbuka Mungu? Ukitaka kujua jina lako limekuja kimungu ni hutajwi ila sehemu ya nani? Ya Mungu. Hakuna mtu anaweza kuja msikitini hapa akaambia watu, jamaa kesho kutakuwa na muhadhara muhimu kuelezea tarehe ya Ronaldo. Kuna mtu atakuya? Tukamwambia nenda zako wapi? Kwa sababu ayua hakuna alaka. Sijasema ni mtu wa motoni wala nini, lakini mwelekeo uliokuwa sasa ni kwamba hakuna alaka ya baina ya maelezo yake na Uislamu au mambo ya Mungu kitu chochote. Lakini wewe kuna watu ukiwataja lazima ukumbuke imani, lazima uingiwe na imani. Kwa hiyo kueleza, ndugu yangu, kuamrisha mema ni jambo na kufanya ni jambo jingine tu. Kuna na hatari ya kueleza na wewe ukawa hufanyi. Lakini je, kwa kuogopea hii hatari nisieleze? La, eleza na jitahidi, na wewe uwe na mstari wa kwanza katika kufanya nini? Kufanya. Suala la pili ilikuwa ni asema TikTok katika mwezi wa Ramadhani. Narudia tena, jamanini, ibada tusifungamanishe na Ramadhani. Swaumu imewekwa ya Ramadhani, lakini hakuna ibada kwamba ibada hii yatakiwa Ramadhani, nje ya Ramadhani haitakiwi, na ni makosa. Waweza ukapata dhambi mbaya sana kusema, kumwambia mtu bwana, haya tusichati tena sasa. Ni kuna watu wamefuta WhatsApp ya Ramadhani, na kuna watu kwenye WhatsApp wake imeandikwa only M-Pesa kwa ajili ya Ramadhani, lakini ikimalizika Ramadhani, la ilaha illallah, wewe angalia status zao. Man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan, hivyo hivyo Sayyidina Umar alikinena, man kana yaabudu Ramadhan fa inna Ramadhan satantahi, yule anayefanya ibada kwa ajili ya Ramadhani, Ramadhani itaisha. Lakini anaofanya ibada kwa ajili ya Mungu, Mungu siku zote huko haishi. Usiangalie wewe TikTok katika Ramadhani ya kusababishia nini, henda ikawa nje ya Ramadhani itakuathiri vibaya zaidi kuliko ndani ya Ramadhani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya Ramadhani at least ukiangalia utasema subhanallah, Ramadhani yote hii ni. Nje ya Ramadhani ukajisahau, ana fungua baba, tumemaliza Ramadhani. Henda dhambi ndogo kwa kuidharau ikakusababishia mambo mengi sana kuliko ile dhambi kubwa kwa kuiogopa. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu alipotaja katika Qur'ani akasema walam yusirru ala ma fa'alu wa hum, wajua maana walam yusirru, hawakukakamaa, yani hawakustik hapo hapo, hawakudharau sana nini, kuna watu fanya mambo si ufanya nini? Mimi kuingia tu kwenye TikTok, kuna watu ingia kwenye madirisha ya watu haswa. Mimi ngazi utungia kwenye TikTok. Henda yule umdharauo kwamba hufanya kubwa, kumbe yeye hutubia, wewe ukaona kwako ni jambo dogo tu likaenda likaku. Kuna watu sisi hula senti, kuna watu la mabilioni bwana. Mimi hula jembe tu la hapa na mtoto Andrei naye. Mimi jembe la mafuta tu likibakia. Kuna watu hula pesa baba, mabilioni na mabilioni. Ndio, lakini wewe hoko kudharau kwako, hoko kudharau kwako wa hiyo dhambi uionao ni ndogo itakwenda kukukost. Waswahili hukwambia usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hiyo usiache TikTok kwa ajili ya Ramadhani. Acha TikTok kwa ajili ya Mola wa Ramadhani. Mola wa Ramadhani. Usimwabudu Mungu kwa msimu, ni hatari sana. Kuna ule msimu wewe umeata kuabudu ndio mauti yamekujia. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, Mungu asema kuna watu wanaomwabudu Mungu kwa msimu. Kuna watu wakiwa na shida ndo watawajua mashehe. Humuoni mtu akakwambia shekhe mambo yamekuwa mazuri na wewe tukua, lakini ukimsikia shekhe, ha jazakallah khair, shekhe niontilie dua mambo yangu bado hayajawa mazuri. Yani Yeye anapotoa ni mambo hayawa, lakini mambo yakiwa mazuri hamkumbuki tena shekhe. Shekhe kufa peke yako. Ukimwona shekhe, ustadhi na wanafunzi wameingia kwenye nyumba, hawakuingia kwenda kwamba kuna dua ya kushukuru. Kuna dua mambo yametatizika. Shekhe, tuombe Mungu, mahasidi wingi, na ilipokuwa neema nyingi mbona kuniita? Kwa hiyo usiate jambo kwa ajili Ramadhani, hata jambo kwa ajili ya Mola wa Ramadhani. Naam. Vipi tuamiliane naye? Kwa jambo moja tu, namna gani tutamconvince arudi katika Uislamu bila ya kumpa hata ndururu. Ufai kumsaidia maji ya kunwa, hata maji ya kunwa ufai kumsaidia, ufai kumpa chakula, ufai hata kama ni mzazi wako, hata kama ni mzazi wako. Mtu mzazi wake Mwenyezi Mungu awahifadhi, atuhifadhi sisi, atuhifadhi na kizazi chetu. Lakini mtu akitoka kwenye dini hatufai kumsaidia ila kwa kumwambia tafadhali rudi kwenye, kwa neno, sio shika hii 50 itakusaidia fare, lakini fikiria habari. Mwatende na miguu. Hata ukamwona tini ameanguka hutataa atakakufa, muate amalizike, usimmalize wewe, lakini usimsaidie huko. Angalia, sisi hatukukatazwa kuwasaidia wasiokuwa Waislamu. Una jirani yako mgonjwa na wewe una senti, walikuwa kwa mwenyewe wataka kufanya jambo fulani, msaidie ule, utapata thawabu. Una sadaka wataka kuipeka msikitini, sadaka. Lakini ukamwona mtu si Muislamu ana shida, msaidie, sipeleke msikitini. Sikilizeni kwa makini jamani, hatujakatazwa na haimaanishi haina thawabu ukampa sadaka asokuwa Muislamu, la, msaidie asokuwa Muislamu. Lakini alosilimu akiata Uislamu usimsaidie. Tuwatofautishe hawa watu, tutofautishe hawa watu. Mtu amevaa msalaba kama mwongoti, amekuomba nina shida, mpe. Si ana msalaba, mpe. Lakini alosilimu akitoka kwenye Uislamu usimsaidie. Tumefahamiana vizuri hapo? Vizuri. Saidia, sema huyu mkorofi, huyu hapendi Uislamu, wewe msaidie. Msaidie. Sikukwambia mpende. Kuna tofauti kumsaidia na yeye hapendi Uislamu, wewe muoneshe kwamba wewe wapenda ubinadamu. Wajua sisi wengine ni sisi Waislamu na sisi wakorofi sana, hufanya watu pia wasisilimu. Wewe ndio watukana wasio kwa Waislamu, hao ndio wamepata faida gani? Angalia Mwenyezi Mungu jamani, wallahi hakuna raha kama mtu kuisoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambiaje? Wala tasubbu alladhina yad'una min duni, wala tasubbu alladhina. Unajua maana yake? Msiwatukane. Wapi? Alladhina yad'una, wale ambao kwamba wao humwabudu, min dunillah, yani wamwabudu wasokuwa Mungu. Sababu fayasubbu Allah, watamtukana Mwenyezi Mungu. Kule kumwabudu wasokuwa Mungu ni kutukana, si kumtukana? Ule asomwabudu Mungu amemtukana Mungu, hakumtukana? Lakini Mungu akwambia mwate lile lile tu na atosheke na kunitukana kwa kutoniabudu. Lakini usiende tena akwambia Mungu gani ule wako we? Mungu muangalie itomoa hata haoni. Mungu gani? Usitukane. Kwa sababu gani? Wewe watukana Mungu ambaye kwamba si wa kweli, yeye atatukana Mungu wa gani? Uliosababisha atukane ule Mungu wa kweli ni nani? Umesikia najibu? Usitukane asokuwa Muislamu, usitukane waungu wasokuwa Waislamu, waheshimu. Wawate atakayekwenda kuwahukumu nani? Allah. Basi sasa sisi zengine Waislamu na sisi pia huwa ni sababu ya kusababisha watu wakautukia Uislamu. Sisi kazi yetu hatukuambiwa tutukane, lakini mtu amesilimu akatoka kwenye Uislamu, huyo asisaidiwe ila kwa jambo moja, kumnasihi arudi katika Uislamu basi. Naam, suala. Je, iye neno la ahadi ni deni ni msemo wa Kiswahili au hata katika dini huko? Naam, katika dini iko kwamba katika dini ni kwamba tukiahidi tufanye nini? Tutekeleze. Na uovu wa na moja katika alama ya mtu kuwataka ajione ni mnafiki ni kwamba idha ahada ghadara, akiahidi hatekelezi. Lakini hichi si kipimo cha kupimia watu, hichi ni kipimo cha kujipimia.
Wewe mwenyewe sema ule ni ule mnafiki bwana, ameniahidi hakutekeleza. Hukuambiwa mhukumu, jihukumu wewe. Ukimwahidi mtu usipotekeleza, sema wewe nani? Mnafiki. Sisi ajabu, hutukua hizi zipimo alaika Mtume tukapimia watu, lakini hatujipimii sisi wenyewe. Mtume alisema bwana, ayatul munafiki, aya za mnafiki ni tatu, akisema usema urongo, mnafiki ule. Hakukwambia wewe sema mimi nisiseme urongo, nikisema urongo nimekuwa nani? Mnafiki. Lakini mwingine hajawa mnafiki. Kwa nini? Sikuambiwa mimi ni mhukumu, mi hadithi nimewekewa nijipime mimi, sikupimia watu. Kwa hiyo ahadi ni deni, ni neno limefasiriwa kutokamana na Qur'ani na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko ni lazima utekeleze. Usipotekeleza utakwenda kuulizwa kwa nini uliahidi na usitekeleze. Na uovu ni kumwahidi Mungu jambo kisha usitekeleze. Mwenyezi Mungu asema watu watatu ni atakwenda kupigana nao vita. Mmoja ni mtu amemwahidi Mungu kisha asitekeleze. Inshallah mambo yangu yakiwa vizuri nitafanya sadaka, nitafanya kadhaa kwa ajili ya Mungu, kisha asifanye. Hatari hiyo. Naam. Umekwenda kununua vitu dukani, pay bill, sio buy goods. Pay bill. Akwambie pay bill, wewe zitu za 3,000, kwambie uongeze na shilingi 25 ya kufanya nini? Mwambie yate humo ndani sitoke tena. Wanataka kutoa mi kituma takatu kisha nikutumie na wewe tena, mwambie ziate humo ndani zisitoke tena. Lakini je, ni riba? Si riba, kwa sababu wewe wanunua, si amekwambia kununua kwake ni kwa kulipa na M-Pesa. Utalipa kwa bei gani? Utalipa na 3,050. Maanake usihesabu na za kutoa, hesabu na wewe pia za kufanya nini? Za kutuma. Sasa hapa tu tutakuja katika masala kuuza kitu kwa bei mbili. Ukilipa kwa M-Pesa ni zaidi, ukilipa cash si zaidi. Maanake hichi kitakuja tena kule kule, bai'a fi bai'ataini. Ukinunua cash ni 3,000, ukinunua kwa M-Pesa ni 3,000 na ngapi? Na si 50 baba. Ukiambia 50 ya kutoa, angalia na wewe huku, au ule atumaye M-Pesa ukatiwa akatiwi? Unaweza kukatiwa nena 20 zimekuwa 70. Imekuwa tena 3,000. 70 ni khariji ya. Waweza kupanda tukutuku hapa kama mafuta yako. Waweza kupanda tukutuku hapa mpaka Ganjoni. Umefahamu? Sasa haya masala wallahi yana utata ndani yake. Hawa wenye kuweka, wewe usiangalie hiyo kubwa zaidi ni lipi la kikozi. Kikozi wa watu hutuma kwa nini? Kwa M-Pesa, sawa? Mimi ndo mwenye kushika, tuko watu 10, kila mmoja hutuma 1000 na ya kutolea. Zile za kutolea tolea mimi nikiangalia zuanzare zimeshifika karibia 200, na mimi kutoa pengine nitalipa shilingi 30 tu. Wale walikuwa wataka kila mmoja atume 1000 mara hii 1000 ni 10,000. Mi 10,000 kumtumia mtu zahitaji shilingi ngapi? Shilingi 80. Mara hii utatuma wewe 1080, basi wengine wote watume 1000 1000. Kwa sababu urongo, mimi nitume na 80 na wewe utume na 80, wewe ule mwenye kushika kikozi huyo huwa hino. Sijui mmenifahamu hapa? Sasa wewe fikiria pangine kikozi kingine ni 10,000 10,000. Kila mtu atume 10,000 na za kutolea. Yeye tena ukwambia wewe, angalia wewe, ingia kwenye app ya Safaricom itakwambia na za kutoa ni ngapi. Haya, tufanye kila mmoja shilingi 120. 120 mara 10 ni ngapi hizo? 1,200 hizo. Ni haba. 1,200 khariji ya siku hiyo. Futari hiyo nzima. Ambao yeye akimtumia ule mtu mwingine atachajiwa ngapi? 200. Makosa. Ni makosa aliyofanyia kao, kwa sababu tumekuwa tena si 10,000 10, 10,080, 10,000, na yeye halipi 10,080 kwa sababu yeye hucollect kisha yeye akafanya nini?
Akazituma. Tumefahamu vizuri hapo? Tumefahamu vizuri hapo? Kwa hiyo hii masala ya haiko katika masala riba. Hii ya kuwa umenunua ukilipa kwa M-Pesa utatuma na za kutoa, ukilipa cash utalipa zile zile 3,000. Wewe tembea na cash. Maana ni unyama mtupu, ni unyama. Wewe ni kuongezeza kutoa na mimi zangu za kutuma nani tanitolea? Wangekuwa watakao kila mmoja aweke nini? Buy goods, buy goods, buy goods, sawa. Naam mzee. Basha hiyo mmespika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi ila ameweka dawa yake. Tadau ayuhannas, fanyeni tiba yenye watu, sababu Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi ila ameweka dawa yake. Na Waarabu wakwambia likulli da'in lahu dawaun yustatabu bihi illa alhamaqata a'yat man yudawiha, kila maradhi yana dawa ila ujinga. Ujinga ndo shida. Wale wenye kutibu ujinga mpaka leo wameshindwa, sijui wawatibu vipi, maana mtu mjinga ni tabu kumtibu, yaani ukumtibu katika ule ujinga wake. Kuna ujinga na kutojua. Asojua ni rahisi kumfundisha, lakini mjinga aiye, kazi mtihani. Sasa twende hapa katika ugonjwa, kwamba hakuna ugonjwa ila Mwenyezi Mungu ameuwekea dawa. Ni sisi kujua dawa yake au kutojua dawa yake, lakini hakuna ugonjwa ila umewekwa dawa yake. Sasa huyo lakini ana maradhi, inshallah Mungu asikupe maradhi hayo, wala usikanyage tego, utatupa kazi. Amekwenda kila nchi mpaka mwishowe akamwambia, bwana wewe, haya maradhi yako si ya hospitalini, haya maradhi yako ya kwenda wapi? Mambo ya kienyeji, chembe chenye kunena mambo ya mitishamba, sawa. Amekwenda sasa kwa wenye mitishamba. Wenye mitishamba amemwangalia akamwambia, wewe ulikanyaga tego, yaani kulikuwa kumetegeshwa mahala, amekusudiwa fulani akipita ashikwe na jambo fulani, ukapita wewe miskini likakupata wewe. Sasa dawa nkuteguliwa. Ehe, kuteguliwa, lete mbuzi mweusi na kuku mwekundu na mtama sijui na nini na nini. Je, yafaa au utaingia kwenye shirki? Bado mimi siyajua, nieleze ule mbuzi atafanywa nini? Unajua usimhukumu mtu akikwambia nete mbuzi, mshirikina ule ataka mbuzi. Mbona wewe hospitali ulipoambia nete choo cha haja kubwa ukunena ni mshirikina? Apeka mbuzi na apeka haja kubwa. Muovu ni upi? Tena ukaenda ukaiweka wewe mwenyewe. Wallahi, saa ingine mtu utasikia amekwambia ustadh, nimeenda kwa shekhe ameniambia nimpelekee kanzu yangu. Shirki hiyo. Wewe umeenda kwa daktari akwambia mpelekee choo. Choo chako ukaenda wewe ukaingia chooni ukaikamua hakitoki, ukakikata kwa kipande ukakieka, ukakibeba uzuri tena kwa taadhima na ukakifunga vizuri ukampekea. Usivyokuwa huchi wewe kama mwenye kuroga ule kwenye choo si amepata hakika chako wewe. Kaki hii kanzu kitambara tu mimi nimenunua na wali hii mimi. Hii kando mimi, lakini choo chatoka wapi? Tena kimeketi ndani cha kuiwa uzuri, na ukatukua ukakipeka wewe mwenyewe. Lakini daktari haulizi, hana wasiwasi. Ati shekhe amwambia, hebu niletee kofia yako, niletee fulana ndani, ustadh, si shirki hiyo. Wewe muulize wataka kufanya nini? Mbona daktari akitaka choo muulize wataka kufanya nini? Wengi hapa leo ukamuuliza yule daktari akitoka kile choo ndio kuangalia nini? Si pengine mwenyewe tumbaku ile uvuta stimu. Subhanallah. Sasa mwanzo mjue mbuzi watakufanya nini? Ah, tuna mayatima tutakuwatindia tuwape kama sadaka. Ni shirki hiyo. Lakini tutakumtinda, kuna pango pale tumpeleke kwenye mzimu. Kwa hiyo kabla ya kuhukumu hakikisha ile dawa yataka kufanywa kwa njia gani. Haimaanishi kwamba akuagizia mbuzi ashafanya.
Ushirikina. Mimi ukija kwangu nitakwambia bwana, soma Suratul An'ami na tinda mbuzi ganyia maskini. Na yule ustadhi bwana mshiriki, sikukwambia niletee mimi nyama, tinda we mwenyewe mbuzi. Soma Suratul An'ami. Ukifika kwenye zile jalalateni, wa idha jaatuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nuta mithla ma utiya rusulullah. Hapa kuna Allah. Ukianza hii aya utaanza Allahu ya'lamu. Allah mbili zimepambana, hakuna katika Qur'ani mahala kumepambana Allahu mbili. Wanazuoni wakasema mwenye haja akasoma, akifika hapa akasimama akamuomba Mwenyezi Mungu haja yake kama alivyozipambanisha hizi Allah mbili, maanake hakuna mwingine aliozipambanisha ni yeye, basi Mungu humtatulia. Na uzuri kupatikane kichinjo, achinje wakati kama huno. Yakifika kwenye ile lafdhul jalala atinde kwa nia ya Rabbi, hii sadaka iwe ni ufunguzi wa haja zangu. Utinde ile nyama uganyie watu. Basi angalia kabuli. Una matatizo, una mtu wa mdai, waangalie wewe mkono kwa mkono, pap pap. Sasa je, kutinda huku ni shirki? Wewe utatinda, nia ni kutoa sadaka hii nyama ili Mungu akusaidishie upate matlaba yako. Nyama utawagawanyia, usende ukaipeka kwenye friji, wape maskini. Sasa kabla ya kuhukumu ni shirki, jua yule atakwambia nyama upeleke wapi, huu mbuzi umpeleke wapi, lakini haimaanishi amekwambia kuku mweusi, peka kuku mweusi. Muhimu asikwambie tuete ng'ombe kama ule wa Banu Israeli, safraun faqi'un, mwambie katinde taxi ndo zilioko safra, rangi ya yellow utapata ng'ombe yellow, utapata taxi tu. Ingawa ule ng'ombe wa Banu Israeli ana kiswa muhimu sana, inshallah siku moja atakuja kuwaelezea kiswa adhim, kiswa kitamu sana. Kwa hiyo kabla ya kuhukumu ataka kufanya shirki, jua, muulize. Ataka sijui kijembe, ataka nini, ataka nini, muulize hichi kijembe atakufanyia nini? Hata kukatia tamata mpe. Ataka kukulisha wewe kijembe usipeleke. Lakini yeye ataka kijembe. Yaani kuna watu masala madogo madogo tayari ameshayafanya makubwa. Mimi muulize Sheikh, wewe ataka kijembe na sindano na mafuta, utakufanyia nini zitu? Si daktari umuulize, bwana daktari utakuntia maji ya nini? Lakini sisi kwa madaktari daktari anasema tiwe maji. Maji ya nini wewe? Tiwe maji ya pengine ya utungu ya kuzaa hayo. Muulize, au sio Khalid? Aini ni antibiotic, mwahitaje? Antibiotic sijui kuna na nini nyingine? Painkiller sijui na nyingine? Glucose nyingine kwambia pengine ni juisi ukwaju, hii ni maji ya ukwaju. Basi mwate. Lakini jua si makosa wewe kujua. Tumefahamu ha? Haya. Ni kweli utafiti huu umefanywa, lakini mimi nimeona mwanzo walikuwa wakifanya utafiti wa macho kwamba hakuna jito linakubaliana na jito la mwanadamu kama la nguruwe. Hakuna jito. Na ajabu hutolewi ile jito, halitolewi ile jito, ile mboni ile peke yake. Unajua kuna watu imeharibika ile mboni tu, mishipa iko sawa sawa. Unajua ukiharibika mishipa mboni haina maana. Lakini ukiharibika mboni mishipa ikiwa ya sawa sawa ni kama gulopu. Gulopu. Hakuna wiring, tuete gulopu ing'ara itawaka. Lakini kukiwa na wiring ikiharibika gulopu utatoa gulopu badilishe gulopu. Sasa kuna watu imeharibika ile gulopu. Sasa ile gulopu ikiharibika hakuna gulopu ambao kwamba yenda na wewe ni LD kama ya nguruwe. Sasa wao tu wako mbio kukubali kuweza kuisafisha isiwe na isiweze ikakuaffect ukachukua DNA ya nguruwe. Wako mwanzo katika kujaribu macho, sio moyo. Kwa sababu hatari iliyoko ni kwamba wajua wewe ukitiwa kitu kama cha nguruwe waweza kuchukua DNA, yategemea nguvu ya DNA yako na ya yule. Ikiwa ya yule ni nguvu, utachukua DNA yake, uonekane wewe ukipambana na mwandamaji wataka kula. Manake nguruwe mweke chakula safi, Na chakula kichafu hataki safi. Mungu amemjalia hapendi chakula safi, wala hapendi sehemu. Wewe ukimsafishia sehemu umemuudhi mno. Yeye kila likipambana na uchafu uchafu kwake nini? Sasa hata wao wenyewe wakubali kwamba ule nguruwe ni mbaya, ni mchafu sana, ndio waenda mbio sana. Sasa hivi washajaribu, washaona kwamba kufanya yafanya sawa sawa, lakini wamekuta kwamba walichelewa kujua kwamba kuna athari ya DNA, na wakakuta wale waliowafanyia wameanza kuonesha athari ya DNA ya nani? Nguruwe. Na kuna jingine wanaloeleza kwamba mnyama peke yake hajui, hatambui, hataki kuelewa kila kilioko mbele yake, panda mama, baba, shauri yake. Muhimu mimi naweza kupanda hapa, atapanda tu. Sijui umeelewa maana kupanda, kama ukuelewa tuatie wenyewe. Sasa wakaogopea usije na wewe ukatiwa kesho ule ukamwona mama ndiye demu mzuri, ikakuwa affect ile DNA yake. Haya, hii ni wao. Je, Kiislamu yafaa mwanadamu kutiwa kiungo cha mnyama ambaye kwamba ni najisi? Wanazuoni wamezungumza kabla ya uchunguzi hunu. Ushafanywa uchunguzi kwa kuwa hakuna mfupa unaofanana na mfupa wa mwanadamu kama mfupa wa mbwa. Sijui mwajua hilo? Hakuna. Yaani wewe leo ukivunjika mfupa, ukitakiwa replacement ya mfupa wako, yani utiwe kiraka mfupa mwingine, mfupa haraka ambao kwamba yaltaimu bisura, ule mfupa utaweza kufungamana kwa haraka na utaweza kukubaliana na wewe, hakuna kama mfupa wa mbwa. Na cha ajabu ni kuwa mfupa wa mwanadamu mwendani wako waweza ukatofautiana na wako, lakini hakuna mfupa wa mbwa yoyote utafautiana na wewe. Subhanallah. Hey, Mungu jamani ni hodari. Yaani pengine mfupa wako kama huu ni mfupa wa wajomvu, huu ni mfupa wa kibajuni, hautotukuana. Hii laini laini, hii imekazana kazana, utampa tabu kisha huyu huko. Lakini ukitukuliwa mbwa wa wajomvu, mbwa wa bajunini, utavaana tu na mfupa wako. Wakasema yaruhusiwa kisharia. Haya, mtu ana mfupa wa mbwa ataswali vipi? La, hauhesabiwi tena. Ukishakutiwa nao wewe mwilini kwako wahesabiwa kama mfupa. Sasa ikiwa mfupa wa nguruwe wa mbwa umefaa, kwa nini cha nguruwe kisi? Kwa sababu hatukitumii kwa mapenzi, twakitumia kwa matibabu. Sijui mmenifahamu hapa vizuri. Kwa hiyo ikija wakati wa moyo ikawa imethibiti kwamba haitokuaffect, umuhimu ni hiyo, isiwe na disi, munahitaje? Yaani kuna kitu manufaa na madhara, side manufaa na side madhara, side effect. Isiwe na side effect, ni side effect, sio? Haya, huyo side na effect wasiweko, awe yeye ni side na manufaa, itaileta manufaa. Lakini ikileta madhara ikajulikana mtu akitiwa moyo wa nguruwe na yeye mambo yake wa kinguruwe nguruwe, lakini la kitiwa moyo wa nguruwe. Sasa tutakuja pale sasa suala, mtu miskini amehifadhi Qur'ani mswafu mzima, metolewa ile moyo. Je, memory uketi kwenye mekuwa yeye hukumbuka mambo ya kinguruwe tu. Subhanallah, Mungu atuhifadhi. Lakini hapo ndipo utajua kwamba je, huu moyo kuna kitu chaitwa moyo, kuna na kitu chaitwa fuad. Ha? Hapa ndani kuna ule moyo, ule moyo ambao sisi wengine hula ule heart, ule Kiarabu huitwa qalb. Kisha kuna na fuad. Fa asbaha fuadu ummu Musa farigha. Si fuadi iko ndani ya moyo, ndio inaotukua kila kitu. Ule moyo kuna swadri, kuna kifua. Utasikia Mswahili kwambia una kifua wewe. Makusudio si kifua, kifua kiona, yani unao kifua cha kubeba, si makusudio hichi kifua. Kifua kibebi chochote. Kifua ni kama sanduku, Ndani ya ile sanduku ndio kuna, tutakuja kuelezea hayo katika hii surati Yusuf, maelezo kwamba kufananisha kuna kifua na kifua ndani yake kuna moyo na moyo ndani yake kuna fuadi. Sasa ile fuadi ndio memory ya kila kitu. Unajua hii simu kuna kitu kimoja tu kikitolewa ukiangalia, contact zangu sijui nini zangu zote haziko. Mimi sijatoa kitu, mimi nimetoa hicho. Kumbe hicho kilotolewa ndio kila kitu kilikuwa chipo ndani yake, kikirudishwa hizo ndizo. Tuko sasa, itakapothibiti kwamba haina side effect, bismillah, na watiwa tu nyoyo za nguruwe, lakini wasije watu takaanza kupeleka na mbio mpaka misikitini. Maana lile nguruwe lina shida nalo.
Hao wazungu ni experience. Juzi karibu one month ago alikufa
Haya, sema alikufa, hata jaribu wafe kama wanne watano yao, kisha ndo utaiwa, usiwe na haraka Lakini sasa mwanadamu sangine ufika mahala huna budi ufanye nini? Ukubali, wasikia maumivu, wasikia taabu. Kwani ulienda kufanya operation ataka henda afe kule kule kwenye operation, lakini nena fadhali watajaribu. Asa haya ni maisha niishio, hayana raha, hakuna atakao kwenda kupasuliwa, kwani ng'ondra sisi? Wewe ndio upasuliwe. Jamani, ni si matezo. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuepushe na maoperation haya. Naam. Kwa ufupi tuelewe, wanaomfuata imamu katika swala ni watu wa aina ngapi? Hakuna watatu. Wanaomfuata imamu katika swala ni watu wangapi? Watu wangapi? Kuna mmoja anaitwa muwafiq na wa pili aitwa masbuq. Wa kwanza anaitwa nani? Muwafiq. Wa pili anaitwa nani? Masbuq. Nitakufasiria maana yake. Muwafiq ameitwa muwafiq. Muwafiq ni mtu anayeafikiana na wewe, yaani ni mtu alioanza swala pamoja na nani? Na imamu. Imamu akianza swala na yeye alianza. Siku hizi kuona kimya, ndugu yangu, salama. Yaani wewe ukianza swala na yeye imamu Allahu Akbar na yeye Allahu Akbar, huyu aitwa ni nani huyo? Huyu aitwa nani? Muwafiq. Wa pili ni masbuki. Masbuki ni upi? Ni yule alokuja imamu tayari ashaingia kwenye, lakini hajui ameingia wakati gani. Imamu ameshaingia ndani ya swala na sijui aliingia. Mathalan, wewe atawadha pale, imamu huku wote Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, wewe atawadha mpaka hayya ala swala, katika swala ndio maliza kusoma kuosha waosha miguu, imamu Allahu Akbar, na wewe ndio umemaliza kutawadha ukaingia msikitini. Wewe wajua imamu ameingia sasa hivi au ameingia ni dakika moja tu imamu kuanzia ingia kwenye nini swala. Hukuanza na yeye, lakini wajua mimi na kwamba imamu ameingia kwenye swala muda gani? Nyi wachokeshao maelezo yangu au chokeshao nda? Maana ushangaa hamunifahamu. Wewe ulikuwa ukitawadha pale Khalidi, sawa? Ukija mimi nishafunga swala, lakini umenisikia mimi nimefunga swala. Kule wewe ukitaka kuingia kwenye swala wajua kwanza kwamba mimi kwanza huyu imamu wangu kwanza ingie swala mpaka sasa ana dakika fulani, ima dakika moja au hajakamilisha dakika. Yani wajua ile time ambayo kwamba huyu imamu alianza kuingia. Na maanisha nini nikisema namna hii? Kwa sababu yamaanisha inapo wewe wajua kwamba mimi kawaida nikianza kuswali raka ya kwanza kawaida huwa ina dakika ngapi? Sasa mathalan mimi kawaida nikiswali swala yangu nachukua dakika 4 kwa raka 4, ni kwamba kila raka dakika, huyu amechukua dakika moja, ina maana hivi sasa huyu atafanya nini? Atarukuu. Lakini la, huyu ana tabia swala ya dhuhuri raka ya kwanza huifanya nini? Ndefu. Na maana kwamba mimi nitapata nifunge swala, nisome dua al-istiftahi, nisome Fatiha, na imamu bado hajafanya nini? Hajarukuu. Tutakwambia ruhusa, fanya hapo. Lakini la, huyu tumuelezea ni nani? Ni mtu anaitwa nani? Mmeshaniatia mwenyewe. Muwafiki tumemalizana naye.
Tumekuja sasa ni mtu hakuanza na imamu. Tumesema muwafiki ni mtu aloanza imamu, yani imamu akisema Allahu Akbar na wewe wasema, huyu ndo aitwa nani? Nitakuja kuelezea hukumu yake, lakini umejue huyu ni nani huyu muwafiki. Mtu wa pili ni mtu anaitwa masbuq. Masbuq ni yule ambaye kwamba wakati imamu akifunga swala yeye alikuwa hako au hayuko au hapo, amekuja baada ya imamu ashafunga. Lakini sasa hawa wanaokuja baada ya kufunga swala wako aina mbili. Kuna mmoja ajua imamu amefunga swala wakati gani. Wewe uko Naivas pale wasikia imamu Allahu Akbar, wamwambia mwenzako bwana, acha mimi nikawahi. Utakuwa na makisio, mimi kutoka pale mpaka hapa, huyu imamu hako mbali tena kufanya nini? Kurukuu. Ikiwa makisio yako kwamba imamu hako tena mbali kurukuu, yahitaji wewe Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini ati wewe wasema imamu hako mbali kurukuu, kisha mwenyewe Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira. Walikuwa ataka hayo ndo mapema. Imamu akirukuu kisha na wewe tumfuate, hufai kumfuata, hufai kumfuata. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulikuwa watakiwa ukifunga swala usome Fatiha. Umeata kusoma Fatiha ukasoma dua al-istiftahi, na dua al-istiftahi ni sunna na Fatiha ni nini? Sasa soma Fatiha kwa kadiri uliosoma katika sunna. Ukimaliza kusoma Fatiha, mathalan mimi nimesema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, imamu Allahu akbar, minkaata bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim Allahu akbar. Yani kwa ufupi, mimi kiasi nilosoma kwenye dua al-istiftahi ndio kiasi nilosoma kwenye Fatiha, na bado imamu uko kwenye nini? Rukuu, na nikarukuu na yeye nikampata bado uko kwenye nini? Nimepata raka. Lakini mimi nimesoma Allahu akbar kabira au subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Ha? Mara imamu Allahu akbar, nikirukuu bila kusoma Fatiha sina raka. Swala haikuvundika lakini sina raka, nifuate tu, ni entertainment. Mimi nikirukuu nikamfuata, sikusoma Fatiha, nimesoma dua al-istiftahi, sina raka. Swala haivundiki, lakini mfuate, nenda naye, rudi naye, sujudu naye, lakini usihesabu ile ni raka. Lakini mimi nikasoma Fatiha mimi nimekuja Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, imamu Allahu akbar, tosheka na hiyo alhamdulillah, rukuu na yeye, kwa sababu sikusoma kitu cha nje ya faradhi. Nimekifunga swala, nimeanza Fatiha, lakini siwefai kuendelea na ile Fatiha maadamu imamu amefanya nini, na maadamu mimi ni nani? Mimi asi maamuma masbuqi. Usinene maamuma. Ukinena maamuma yamaanisha mmoja katika wawili, hatukujui wewe ni nani. Wewe ni nani? Masbuq. Sawa? Wewe ni masbuki, umekuja ndugu yangu, ukija kwenye swala hujui imamu amefunga swala wakati gani, Allahu akbar, ruka moja kwa moja usome nini? Fatiha. Imamu akirukuu, stop pale ulipokuwa kwenye Fatiha, mfuate nani? Na rakaa umeipata. Lakini wewe imamu ati ngoja tamu Fatiha nimalize, mpaka imamu samia Allahu liman hamid ati wewe hufai kurukuu, na ukirukuu na wewe wajua hufai kurukuu, swala yako imefanya nini? Vunjika. Kwa sababu wewe, innama ju'ila al-imamu liyutamma. Mtume swalla sallam atuambia imamu amewekwa ni afuatwe. Sasa wewe imamu samia Allahu liman hamida, wewe ndio ndio sasa kurukuu, nani alokuruhusu? Tuko hapa, tuko hapa vizuri. Turudi huko sasa kwa huyu muwafiki. Muwafiki tumesema ni mtu gani? Binginabu. Baada ya kusikia ndo giza ndo keti hapo na kitabani, ha? Hapo keti hapo na kweli, manake hapo ulele. Sasa yule aliyokuja akafunga swala na imamu Allahu akbar, na yeye Allahu akbar, tumwambia wewe umeruhusiwa usome dua al-istiftahi. Akasoma dua al-iftitah, kumbe imamu hasomi dua al-iftitah.
Kama maimamu wa swala za tarawehe. Na ukimwona imamu akifunga swala hasomi dua istiftahi, huyo hafai kuwa imamu, basi tu msikiti umempa kuswalisha, kwa sababu hakuna swala umeambiwa ukiswali usisome dua istiftahi ila swala ya jeneza. Sasa wewe kwa nini usisome dua istiftahi kwenye swala tarawih? Ni nani amekwambia si sunna? Kama si jeuri yako. Na maimamu wengi hasa maimamu wa sura fupi fupi, poleni watanisamehe, lakini ndio kweli, maanake hawana makini. We sura fupi kisha mbio mbio. Angalia ajabu, wale wasoma ujuzu wana makini, hawa wasomao sura fupi fupi hurr, mwendo kasi, he, hawana makini na Qur'ani. Juzu huwezi kuisoma, na hizo fupi fupi pia uzikatakata ndiani. Yani Kul Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah, sisema tu kul Allahu ahad Allahu akbar, raka pili sam Allahu samad Allahu akbar, tosha. Unaona umechukua time nyingi. Salala Muhammad. Hey jamanini, ndani ya Ramadhani haweza kusoma Qur'ani kweli juzu nzima ndani ya Ramadhani? Ajabu ya akhi, kuna watu hawana time na Qur'ani na wakisoma usoma kumaliza. Qur'ani yatakiwa usome waratilil Qur'ana tartila, kwa upoe. Alhabib Ali bin Muhammad al-Habshi tarehe yake ni saa 7, lakini watoto wadogo walikuwa wakiwaambia baba zao, baba usiate kunichukua. Kwa nini? Kwa utamu wa ile Qur'ani alikuwa akisoma. Watoto wadogo walikuwa hawachoki kwa ile ladha na utamu wa kusoma ile Qur'ani. Siku moja alikuwa akiswalisha, mbadu akatoa kisu, yani ile raha ya sauti amekuwa utaza sharha kwa utamu wa ile sauti. Ambe, hey, bosi, hii si nyimbo. Sema huyu vipi huyu? Mimi naona basi waghani. Tamu wa Qur'ani umempandia jamaa, akatoa jambia mwenye hula yutomir, enda huku akirudi huku kwa raha. Eda in Qur'ani ni sema ndio Qur'ani na ndivyo itakiwavyo isomwe. Asema mimi sijawahi kuisikia Qur'ani tamu namna hii. Na watu Mwenyezi Mungu amewapa utamu wa kuusoma, mtu hachoki kuisikia. Na ndio ilikuwa itakiwa kwenye swala za tarawih tu watafute maimamu watamu, wenye makini, wenye utu. Sisi kila ule ambaye kwamba hodari kwenda mbio ndo atafutwaye. Almuhimu tusiingie huko. Wewe umeanza na imamu Allahu Akbar, imamu mumesoma swala ya siria, mumesoma Fatiha, lakini miskini wewe gari yako haina turbo, ye gari yake ikianza ile kule, mara usikia mtu Allahu Akbar, we bado endelea iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huna wasiwasi, maanake mwenye wasiwasi ni ule mwenye kurudia bis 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 mpaka lini? Ni bismillah tu, we bis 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 ziko ngapi? Huyo ndo mwenye wasiwasi. Lakini kuna watu hawana wasiwasi, lakini mwendo wao ni ule slow motion. Yaani akikwambia kitu mpaka mwambie basi mmeshafahamu. Nakwambia mimi siku hata kuchokesha. Mwambie bwana, wewe ukija andika kabisa utaka nini? Nataka tamata na kitunguu na taumu na pilipili. Atakusakilisha. Sasa kuna watu nao kusoma Qur'ani kwao ni namna hiyo hiyo. Imamu walallalin, yeye ndo huko Arrahmanir Rahim Maliki yaumi. Sasa tumfanye nini? Ndo maumbile. Imamu amerukuu, yeye hayasikilia kokote, arukuu. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni muwafiq. Muwafiq hupewa nafasi ahakikishe amalize kuondoka kwenye Fatiha kabla ya imamu hajatoka kwenye sijida ya pili. Yani imamu mwate arukuu, endelea tu iyyaka na'budu wa imamu sami Allahu liman hamida, we endelea ihdina sir. Imamu Allahu akbar, we bado tu uko ihdina. Imamu akitoka kwenye sijida ya kwanza asiatakaa kitako, ameingia kwenye sijida ya pili, hakikisha kabla hajatoka kwenye hii sijida ya pili, Wewe angalau umekwenda kwenye nini? Rukuu. Lakini imamu ametoka Allahu akbar, ghairil maghlubi, raka yote imekupita. Sasa wewe subiri akirukuu raka ya pili. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri hapo? Tumefahamu vizuri hapo? Ha? Sasa bado kisha tumefahamu, wewe ufuata watu anenayo. Imamu kama imamu anafuatwa na watu wawili. Mimi nawapa khulasa sasa, maana yake masala mmeelezea na ni marefu jamani, ni fikihi si mchezo. Hichi kibula watu huingia tu hapa wakapelekana, ukaona siku nyingine imamu akisahau kwenye rakaa tatu akainuka hivyo kawa hajui akaya, na watu wote watakao utafikiri huko kuja upigwa firimbi ya Onomax get ready. Hey, jamaa kunani? Maanake imamu tini hako juu na watu wote namna hiyo ngoja imamu mpaka wengine wamechoka kiuno, hela keti hello. Ukija wewe imamu ashafunga swala, please don't waste your time. Ukifunga swala tu Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, basi ukianza bismillah ile umepiga bismillah, imamu Allahu akbar, acha kuendelea kusoma, fanya nini? Rukuu. Lakini umekuja umeanza na imamu, anza na yeye. Haya, kuna hawa maimamu kwenye tarawehe expresso, yeye walallalin. Wajua imamu akisema walallalin yatakiwa a stop kidogo pale, kwaitwa kuna kitu chaitwa saktatu tanafusi, kinyamao cha kuweza kuvuta pumzi, anyamae kwa kiasi cha kuvuta pumzi. Imamu hakunyamaa walallalina, manake tarawehe ikiwa na vijana, vijana hakuna kitu wapendao watoto wadogo kama amin, watamani kila mahala unene walallalin, warudie tena tena, wao hushindana sasa amin. Sawa. Sasa wale vijana wana tabia ile walallalin, wao washaanza, manake hushindana, kila mmoja atakaanze yeye wa kwanza, kisha yeye ndo avute sana, wewe ndo wa mwisho kufanya nini? Na kuna watu wazima na wao kama wao, ile walallalin. Kuna kitu chaitwa sakta tanafusi, vuta pumzi, umeambiwa. Sikia, walallalin. Subiri. Yo ya mufti yo. Ule ndo mufti, msikia mufti wa namna hiyo. Nenda kunipatika mimi ina mimi niko kando na mambo hayo. Mufti mwenyewe ule, au sio mufti? Msikia usiku wa kwanza mimi nikija hapa msikitini ameniambia mimi ndio mufti. Kamwambia sawa mufti kweli. Sasa pale walallalin, amin. Ewa. Sasa baada ile amin, yule imamu yahitajika na yeye kidogo afanye nini? Funga madomo. Kwa nini? Waate wenzako wafanye nini? Yeye hata kusubiri. Maanake nyinyi wajinga mlionisubiri mimi, mtajipanga. Yeye taanza kabisa bismillahir rahmanir rahim. Ukipambana na imamu kama hini, usimgoje. Yeye akianza alhamdu na wewe shuka naye. Mwambie utaisikiza peke yako, yako mwenyewe hakuna atakaye kuisikiliza. Ukijua imamu wako baada ya Fatiha hakupi nafasi ya kusoma, wewe ulinyamaza, sikuwa ni mjinga, ulinyamaza umsikilize yeye, ukampa yeye time ya kusoma, mimi nitakusikiliza. Wajua mimi naweza, wala si madhambi. Swala ya Isha magharibi, imamu Allahu akbar, bismillahir rahman, na mimi bismillahir rahman, sitaki kukusikiliza mwenyewe, nitaka kusoma mwenyewe na aya zangu, nitaka kusoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wewe alhamdulillah rahmanir rahim, alhamdulillah, walallalin, na wewe walallalin, kila mmoja aitikie amina yake. Sawa? Akimaliza imeshuka imamu bismillahir rahmanir rahim, wanaziati gharqa, na wewe soma abasa watawalla. Usisome kwa sauti tu, lakini na wewe wafaa kusoma Qurani yako. Ni uzuri ni wewe umsikilize imamu. Lakini sasa imamu akiwa hakupi nafasi na wewe kusoma Fatiha, akianza Fatiha na wewe mwambie twende ngoma draw, kwa sababu atakupa kazi, yeye atarukuu, wewe bado hujamaliza Fatiha, hakuna neno.
Ambia me akirukuu mwambie mimi nimemaliza kitambo Fatiha, hungojea wewe tu. Tumefahamu haya masala ni yako very sensitive, na mimi nimewahi kuyaeleza, nafikiri amefahamika. Nani yule aliuliza swala hilo? Umefahamu vizuri ha? Ha? Haya. Na.